Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GUYS Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Wolper pamoja na mpenzi wake. Wolper bana ametimiza miaka kadhaa, amezaliwa usiku wa kuamkia leo, mpenzi wake aliweza kufanya surprise, vitu kama vile mambo ni mazuri sana, mahaba ni moto, inapendeza sana, wanaishi kwa furaha, wanapendana sana. Kikweli amefurahi, amefurahi sana, amefurahi sana. Unajua Wolper inaonekana kabisa toka ameanza kuwa na mahusiano, huyu mwanaume ndio mwanaume pekee ambaye anampa furaha sana. Toka ameanza kuwa na mahusiano, sio kina Harmonize, kina nani, wengi wengi wengi, list ya nyuma yote amesha kupita. Naona Rich Mitindo kidogo amewin, ameshinda kumpa furaha kubwa sana mwanamke. Kwanza kumpatia mtoto, na licha ya kumpatia tu mtoto, inaonekana pia wanaishi maisha ya furaha sana, wanapendana sana. Na tuangalie video hapo tuone aliandika nini mwanadada huyu kwenye page yake ya Instagram. Kabla tuangalie video, mwanadada huyu akaja akaandika ujumbe na kusema kwamba surprise, oh my god, oh my god, napenda sana jamani, surprise, napenda sana. Mungu ndo anajua tena, mtu nayempenda ndio anachanganya. Anasema kwamba surprise, oh my god, napenda sana surprise. Mungu ndo anajua tena, mtu nayempenda ndio anachanganyikiwa kabisa, naishiwa kabisa nguvu. Asante sana mchumba wangu kipenzi, kuna muda unanifanya niwe happy hadi najikutaga malikia moja mwenye mume tajiri sana. Hakika upendo wako kwangu ni utajiri mkubwa sana. Kidogo chako kutoka moyoni basi narizika mara elfu laki moja na milioni yani mahela mengi sana hapa kaandika. Nikiandika sana sio poa, maana na nitakufuru bure, bora tu niishie hapo. Akaenda kusema kwamba asante kwa kila kitu baba mtoto wangu, nakupenda sana baba mtoto wangu, nakuheshimu sana baba mtoto wangu. Kikubwa ni Mungu akupe umri mrefu, cause bado tunakutaka sana. Mimi pamoja na P Pasco. Mimi pamoja na Pasco bado tunakutaka sana. Tunakutegemea sana cause wewe ni baba bora. Hata kama ukiwa hauna hizo supplies, tunakupenda tu cause una upendo, una utu, na zaidi kuliko vyote unatuheshimu sana. Una upendo, una utu, na zaidi ya hivyo kuliko vyote unatuheshimu sana. Wewe kijana, wewe, asante Mungu kwa kunipa wewe. Wewe ni zawadi yangu isiyolipwa kwa kiasi chochote cha fedha wala dhahabu. Nakupenda sana Rich Mitindo. Yaani wewe ni wa thamani sana kwangu. Sina cha kukulipa zaidi ya upendo. Nitakupenda kama unavyonipenda na kuniheshimu. Happy birthday to me. Birthday isiyofutika, birthday itakayoishi mioyoni mwangu. Mimi pamoja na mwanangu pia tutaishuhudia maisha yote. Nakupenda sana na asante Mwenyezi Mungu kwa kuniletea Rich Mitindo. Yalikuwa ni maneno mazuri ya mwanadada Wolper akimshukuru mpenzi wake kwa sababu kumletea surprise. Na anasema kwamba ni mwanaume ambaye ana utu, mwanaume ambaye ana upendo, yani mwanaume fulani ambaye ni kama vile zawadi alioletewa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunakumbuka hata Vanessa pia aliweza kuandika maneno mazuri sana kwenda kwa Rotimi kwamba Rotimi ni mwanaume pekee ambaye anamfananisha ni kama malaika ambaye amekuja kumuokoa kipindi yeye yupo kwenye mateso, yupo kwenye majonzi, yupo kwenye shida, akaja akamuokoa. Rotimi anamuona kama vile babake, Rotimi anamuona kama vile Mungu wake. Na huyu hapa anamuona Rich Mitindo kama mwanaume wake wa kitofauti na wanaume wote. Ndio maana nimesema kwamba mwanadada huyu anaona kabisa wale wanaume wengine ambao kuwa nao kwenye mahusiano ni tofauti kabisa na huyu mwanaume. Huyu ni best, ni best of the best.
Akaja kusema kwamba happy birthday Mama P, tunakupenda sana. Wasema kwamba mimi sifurahii unavyomuita mchumba, hapana, kwa kweli huyo ni mmeo Jackie. Stage ya uchumba ishapita. Happy birthday to you. Huyu bado kwa amesema hivyo kwamba anachukia kumuita mchumba, watu wamemshambulia sana. Wamemshambulia sana na amejaribu kujielezea hapa, lakini bado watu wana makasiriko na yeye. Kwa nini umwambie ni mume wake wakati hawajafunga ndoa? Toka lini watu walikaza kukutana mke na mume wakati hawajafunga ndoa? Kwa watu wamemwandama sana. Huyu akaja kumwambia kwamba mume ni mtu aliyekuoa, bila ya ndoa hakuna mume hapo, ni uzinifu tu. Kuishi nyumba moja au pamoja hakufanyi kuwa wewe wamuite aitwe mume, yule sio mume wake. Acheni kuwa mnaandika vitu vya ajabu ajabu na upuuzi. Huyu akaja kumwambia kwamba habari ya kiapo Mungu ndo anaijua. Hivi wewe kwa mfano mimi ndo tunaishi wote nyumba moja zaidi ya mwaka moja, tumezaa mtoto, nikuiteje sasa? Takuta mchumba kweli nakuja? Tumieni na akili basi nyie. Mwenyezi Mungu ndo anajua nyie mmefunga ndoa, lakini haijahalalishwa mbele ya macho ya watu. Wanasema kwamba kabisa huyo ni mume, cheti sio sababu. Unaweza miliki cheti cha ndoa na pete, ila ukashindwa kumiliki moyo na upendo. Kwa hiyo hata kama ikikaa miezi miwili, basi hao ni mke na mume. Wanasema kwamba hao walio comment hivyo ni wale wasongea tukae, wale wasongea tukae, unakuta inaishi na bwana miaka mingi, anazaa tu watoto hata hajaolewa msikitini wala kanisani, kisa kalipwa mahali ndo anasema eti ndoa, wakati kwa Mungu unaandikiwa ni uzinifu tu. Kuishi na mtu bila ndoa, tuwaombee sana watu wa hivyo. Ndoa jamani ni muhimu sana na inatakiwa. Wanasema mnakosea sana kumuita mwanaume uliyezaa naye kuwa ni mmeo. Hakuna kitu kama hiko. Hata kama wazazi wako watalikataa hilo. Kuzaa sio sababu wala kigezo cha kuniita mme wakati mimi sijakuoa. Kuna majina ya kuniita mkiwa mpo kwenye mahusiano au kuishi nyumba moja kama vile hun, darling, mpenzi, baby, lakini sio uniite mme wako kwa sababu hatuna fungamano lolote lile la kimungu linaonyesha kuwa mimi na wewe tumefunga ndoa. Linapotokea tatizo na kwenda polisi au mahakamani, ujue majina tutakayoitwa ni mtu na mpenzi wake na sio mtu na mume wake. Uache kuhalalisha zinaa my dear. Kama bado hujaelewa, basi mimi nakushauri usithubutu kumzalia mwanaume unaishi naye kinyumba, hiyo ni zinaa. Na utakapozaa usimwite yule mwanaume ni mume wako, yule ni bado ni mpenzi wako tu, mmefanya mapenzi ndio maana akatokea mtoto. Na wataalamu wa mahusiano wanajaribu kuelezea kiundani zaidi. Wanasema kwamba Watanzania walio wengi kivipi wakati dini imekataza zinaa? Mimi ni mwanaume lakini siwezi kumruhusu mwanamke aishi na mimi nyumba moja zaidi ya miezi 6 bila ya kwenda kwao kumwoa. La ya mapenzi myafanye yakiwa yamehalalishwa kisheria pande zote mbili, kwa wazazi na msikitini ama kanisani. Vinginevyo kujitafutia laana tu za mwisho wa siku mtu anakuzalisha na kukuacha mtaani, halafu uje useme wanaume wana roho mbaya. Huo ni upumbavu wako mwenyewe. Hii mada ilikuwa nzuri sana, nimeipenda sana. Watu wamejaribu kumuelezea huyu dada aliyemwambia kwamba usimuite Rich Mitindo kwamba ni mume wako, kwamba mchumba wako, wakati huyo ni mume wako kabisa, umeshazaa naye. Wakamwambia kwamba kuzaa na mtu sio lazima umuite mume jamani, kaelewa yule hapo wanafanya tu uzinifu, hawajahalalishwa kidini, yani kanisani au msikitini. Unasema kwamba happy birthday to you. Unasema kwamba jamani, umependeza, unapendwa sana mama, hongera sana kwako. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.